Baada ya FIFA kugawa tuzo kwa wachezaji mbalimbali waliofanya vizuri mwaka wa 2023 pale France usiku wa kuamkia leo, na Messi kuibuka kinara kwa kushinda tuzo ya FIFA Ballon d'Or kwa mwaka huu na kuwachakaza Erling Haaland pamoja na Kylian Mbappe, hatimaye Roma the Hip Hop Master rapper kutoka hapa nchini ambaye anaishi kule Marekani ameamua kutoa maoni yake juu ya wale waandishi wa habari wa Bongo ambao kawaida yao wao ni kuwakosoa baadhi ya wasanii ambao wanadai kwamba watoboi kimataifa zaidi. Unajua, story kubwa usiku wa kuamkia leo ni performance ya msanii kutoka kwenye taifa la Nigeria, Rema, ambaye alitoa burudani kwenye jukwaa pale la FIFA la ugawaji wa tuzo zao. Kwa hiyo Rema ameshuhudiwa na mastaa wengi sana ambao walijitokeza pale ukumbini kwenda kushuhudia ugawaji wa tuzo hizi. Sasa Roma kidesign ni kama amesikiliza uchambuzi wa baadhi ya waandishi wa habari kutoka Bongo na zile kauli za kuwakosoa baadhi ya wasanii kwamba hawatoboi kimataifa kama wanavyofanya wasanii wa Nigeria na mataifa mengine. Unajua Rema ana miaka 23 pekee na ni hitmaker wa Calm Down, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya poa katika mataifa mbalimbali, inazidi kushika chart za juu zaidi na ana project zingine mbalimbali ambazo zinafanya poa sana. Sasa Roma ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Imagine anatokea mchambuzi, mtangazaji, mwandishi anaposti Rema akiperform Ballon d'Or na kuonyea wasanii wetu wa maskani zile za waoneni wenzenu nyie mtaishia tu show zenu za Kizimkazi sijui Tandaimba huko na Njilinji, wenzenu wanaimba majukwaa makubwa. Akaendelea akaandika, anajizima data na kujisaulisha kuwa hata yeye kwenye field yake kuna wenzake kutoka Nigeria na kwingineko duniani wapo pale backstage wanamuhoji Mbappe, wanachapa ma interview na wakina Haaland. Yeye yuko zake Igurusi huko anaripoti nyenyenyenye, anajisahau na kuona jukumu la kufika kule ni la wasanii peke yake na sio la kwake yeye. Yeye ndo anastahili kuishi mpakani pale Horohoro, wakati wenzake wa mataifa makubwa wapo pale. Kama rais na wewe kuwa kama Fabrizio Romano basi. Famasiala nini? Toka hapo redioni na wewe kamuoji la Pulga kama rais. Hivyo ndivyo alivyoandika Roma kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kidesign Roma anaonesha zile comments za baadhi ya wachambuzi wakiwalalamikia au kuwakosoa baadhi ya wasanii wa Tanzania ambao wanafanya vizuri hapa nchini lakini hawatoboi kimataifa. Yeye anasema waache kulaumu mara moja, kwa sababu jukumu la kutoboa kimataifa sio la wasanii wa muziki tu, hata waandishi wa habari pia ni jukumu lao kutoboa kimataifa, kwamba na wewe pia kama unaona ni rahisi kutoboa kama alivyotoboa kijana kutoka Nigeria Rema, basi na wewe kuwa kama Fabrizio Romano ambaye alikuwepo pale backstage red carpet akifanya ma interview na mastaa mbalimbali waliojitokeza kwenye usiku huu wa tuzo za FIFA za mwaka 2023. Sasa baada ya yeye kuandika hivyo bwana, kuna watu mbalimbali ambao wameenda kuweka maoni yao hapo. Kuna kama wasanii ambao wengine wamecheka sana. Kuna kama Montra the Future, yeye amecheka akasema ukweli sana huu bro. Kuna huyu naye amesema hapa umeongea, umeandika pointi. Kuna huyu meneja wa Alikiba anasema mwanangu ulimpigia simu msanii kwa ajili ya 255 aongelee kuhusu performance ya Rema. So watu mbalimbali mashuhuri wanapitia page ya Roma kuweka maoni yao juu ya hichi ambacho amekiandika. Wewe maoni yako ni yapi? Roma kidesign amekukosha kwa ujumbe wake au amezingua? Nikuombe subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Awe, Sanbonani Bafetu. This is Jaiva Striker and you're watching Mino TV. Don't forget to subscribe. Pow.